Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu baada ya kuona video ambazo Juma Lokole aliweza kuposti usiku wa kuamkia jana kwenye harusi ya dada yake Juma Lokole, ambayo Juma Lokole bwana, yeye kwa vile ni star, dada yake sio star, akaamua kuwaalika watu mbalimbali kusapoti lile jambo la dada yake Juma Lokole, na watu walikuja kweli, kina Mama Dangote, Aaliyah, Esma Platnumz, kina nani, Maimartha, wote mastaa karibia wale ambao wajua kali walikuwepo pale, kina Lamata, kina Sheikh Abdulrazak Salumu, na wetu wengine kadha wa kadha, au sio? Sasa kitu kikubwa ambacho watu walikizungumzia ni kuhusiana na Aaliyah, Mama Dangote na Esma kuwepo pale kwa Juma Lokole, alafu na kuonekana kama Aaliyah yuko bampa to bampa, yuko bega kwa bega, yuko nati to nati na ile familia ya Diamond Platnumz, Mama Dangote pamoja na Esma wanampenda na kumuelewa sana Aaliyah kuliko watu wanasema kuliko ambavyo wanamuelewa Zuchu. Sasa kuna shabiki hapa bwana amejitokeza kwenye picha ambazo Zuchu kaweza kuziposti, alafu na kuja na kuandika kwamba Mama Zuhura, umemuona Aaliyah yuko na mama mkwe shuhurini kule na wameshona na sare dada. Anasema kwamba mama Aaliyah, eti mama Zuhura, umemuona Aaliyah yupo na mama mkwe shuhurini kule na wameshona na sare kabisa dada. Yakaja akasema kwamba yule ni mpenzi wa Director Kenny, sio mpenzi wa Diamond Platnumz. Yakasema pia kwamba wewe ondoa hizi akili zako hapa, nendo kapime huko pia, sie tuko busy na kazi ya kupromote albamu yetu. Mashabiki yao. Yakaja akasema kwamba unamaanisha yule Aaliyah Chaote kwa sababu alikamatwa na Director Kenny yule. Yakasema kwamba sasa hiyo inamuhusu nini? Inamuhusu nini Zuhura? Anasema jaribu kutumia akili, usiwe kama old baboon. Anasema kwamba mwenye ajijui yupo wapi? Hiyo pelekea ex wake Director Kenny. Yakaja akasema kwamba Chaote tena jamani. Yakasema kwamba sasa Zuhura inamuhusu nini? Kwanza Aaliyah mwenyewe hajielewi. Aliachwa na mimba akatolewa. Anasema bado akarudi. Yakaja akasema kwamba wewe utakuwa umepotea. Peleka umbea wako kwa Juma Lokole. Hapa ni albamu ya Zuchu tu. Yakasema kwamba unachekesha wewe. Anasema kwamba Wema alivaa sare Mama NJ birthday wameshare na Mama Dangote. Leo yuko wapi? Familia inataka mtu wanayeweza kumwendesha, lakini Zuchu anasema umungu mtu kwake huwa hataki. Anasema kwamba eti sare nyo. Yakasema kwamba hebu kajifunze kuandika kwanza, alafu rudi hapa. Alafu Zuchu katokea wapi pale? Au ndio unayaumba wewe? Yakasema kwamba anasema kwamba hii ni Azam TV, burudani kwa wote. Kwa sababu kwamba kajifunze kwanza kuandika ndo uje comment mbwa wewe. Hari ya ndo nani? Anasema kwamba umbea unautaka lakini kuandika hujui. Yakasema kwamba alivalishwa hadi pete jukwani lakini wapi? Yakasema kwamba we mbea kweli kweli. Kwa kwamba mimi ndio yule yule. Yakasema pia kwamba hatukuwezi. Anasema kwamba umesema burudani kwa wote. Yakasema pia kwamba mimi nimefanya nini tena jamani? Anasema kwamba kwa hiyo tukusaidieje? Yani kiufupi wanajitekenya wenyewe halafu na kucheka wenyewe. Si hatuna muda nao bwana. Kwa sababu kwamba kajambe huko usifosi mwenzio yuko kwamba mwenzio ndo yupo na mama mkwe, Mama Dangote huyo eti kikaragosi wako atakwi pale. Kwa sababu kwamba kikaragosi huyo aliyekaa chini anasema kwamba nyie mnafosi vitu. Yule mwanamke ana maisha yake jamani, hebu mwacheni kumtia katika mahusiano hayupo. Hebu mwacheni na achanini na maneno ya mitandaoni. Mkaamini matango pori mnayolishwa poleni sana. Kwa sababu kwamba mimi nashangaa aliachwa na mimba Mama Dangote huyo huyo akaenda kupeleka kuitoa. Alafu leo wananuna eti ni mzuri tena, kwamba eti ni mzuri tena, ila sisi wanawake bwana ni wajinga sana. Na bado akalala na Director Kenny.
Sasa kwamba we nani, yani mpaka useme hayupo yupo. Anasema kwamba tena sana sijui maana gani hapa. Yakasema kwamba jamani, comment yangu isiguswe. Haya bwana. Anasema kwamba you are so beautiful Zuchu, we love you so much. Au akaja akasema kwamba je, mwajua kuwa okay, kwa sababu kwamba umependeza sana mwali wangu Zuchu chuchu, pisi la kwenda kabisa. Da hivi humo ndani usiniambie hakuna Yakasema pia kwamba halafu Nandy anataka eti kujishindanisha na Zuchu, ataweza kweli? Yakasema pia kwamba umetukumbuka na sisi tulioachwa Zuchu. Kwa sababu kwamba pole sana Zuhura kwa kazi nzuri unazotupa mashabiki zako. Nataka nikutumie buku unywe Pepsi mai wangu. Kwa sababu kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Anasema kwamba hivyo namuona mama yangu Bi Khadija Kopa, mashallah, Zuhura wangu anajua, unajua, unajua mpaka unajua tena, pokea maua yako. Yakasema kwamba mimi sio nabii, lakini wewe Zuchu ni mjamzito, hongera. La ila watu. Au akaja akasema pia kwamba naomba uvae hivi kila siku. Au akaja akasema kwamba Zuchu mambo. Yakasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu mimi nakupenda sana. Kwa sababu kwamba how can I buy your album Zuchu? Akasema kwamba mwanamke na ngai wanakuchukia ni wivu tu na njaa zao. Mimi nakupenda sana. Zuhura wanasibu Zuhura plus Nasibu ziko to peace and money. Akasema kwamba ndo maana sasa sio yale mijasho kwamba ndo shepu sasa sio yale mijasho. Ana maana gani huyo? Yakasema kwamba kumbe unakuaga hadi na kikengeza. Yakasema pia kwamba na wewe Zuchu uko na kule wanakogawa. Yakasema kwamba umesahau kimoja dada, japo siwezi kukitaja. My favorite, love you so much.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.